Hello guys, karibuni kwenye channel yangu. Kama ni mara yako ya kwanza kuja kwenye channel yangu, please like, share na subscribe kwenye channel yangu ili upate more updates. Sasa leo tunaenda kujifunza karanga za mayai. Tutakuwa na karanga zetu kilo 1 ambazo zimechambuliwa. Sukari iliyosaga ni kikombe kimoja nayo. Tuna hiyo mix ya chumvi na maji na mayai matatu. Sasa hapo tutaanza kukaanga karanga zetu, changanya na hiyo mchanganyiko wa chumvi na maji ili karanga zetu zisiwe mbichi sana wakati wa kukaanga. So hapo tunaweka sufuria, tunawasha jiko, tunaweka moto mdogo sana, tunaweka karanga, then tunaweka maji yetu haya mchanganyiko wa chumvi. Huu mchanganyiko wa chumvi hapo ni kijiko kimoja cha chakula na maji vijiko vitatu, unachanganya then unaweka. Kama hapo unaona karanga zishaanza maji kukaukia, zimeanza kuwa nyeupe, zimeanza kuiva kidogo. Kwa hapo unaangalia unaona kabisa karanga zetu zimeshaanza kuiva, zimeshaiva iva kidogo. Kwa hiyo utazitoa, utaziacha sana zitaungua. Then hapo naziacha karanga zangu zipoe kama dakika 10, alafu naendelea na kuzitumia tena kwa ajili ya kuweka mayai. Kama hapo mnavyoona karanga zimeiva. Hapo tutaanza sasa kuchanganya mixture yetu ya mayai, sukari na unga wa ngano. Vikombe vya unga wa ngano ni vikombe vitatu vya measuring cups ambavyo nilivipima. Hapo nitaanza kuweka mayai yangu matatu niliyoyachanganya. Ili kufanya wepesi wakati wa kuchanganya, nitaweka kikombe changu cha sukari ya unga wa sukari ili endelee na mchanganyiko. Nitachanganya sana, hii process ni ndefu mno, natumia nguvu nyingi. Kwa hiyo nakushauri kama una hand mixer unaweza vile vile ukatumia. Ila hapo unachanganya, unaona hadi inakuwa mchanganyiko wako uko hivyo. Ukimaliza unaweka karanga zako kilo 1 za karanga zilizopoa, alafu unaanza tena kuzichanganya polepole. Hapo unaona naanza kuchanganya karanga zetu ili kila moja iwe coated na huo mchanganyiko wa mayai uliopo hapo. Utachanganya. Baada hapo utaanza kuweka unga kidogo kidogo kwenye mchanganyiko wako. Hakikisha tu unapochanganya hapo usiweke unga mwingi sana. Hakikisha unapochanganya mchanganyiko wako baadaye uwe mlaini mlaini kidogo, ili iweze kusaidia kwenye process inayofuata kukota hiyo unga wa ngano kwenye mix ya mayai. So utaweka unga wako kidogo kidogo, kunaendelea kuchanganya ili uingiliane hiyo mayai. Baada ya hapo utachukua chombo pembeni, utaweka unga wako, alafu utaweka karanga zako ili uweze kukoti moja moja hiyo karanga ili iwe na koti nzuri. Na so utachukua kila karanga moja moja, utaweka unga mkononi, utazungusha moja moja ili koti iwe nzuri, mayai na sukari vyote viingiliane kila karanga. So utachanganya. Mimi nimechukua kama dakika 45. So baada ya kumaliza hapo, unachukua chombo chako chote chenye nafasi kama chujio, zirusha rusha ili kutoa nini unga uliobakia katika karanga. Unaona hapo karanga ziko coated moja moja, ziko vizuri, zinalea juu yake. So baada hapo step inayofuata ni kukaanga. So hapo nilikuwa napima kama mafuta yamepata moto. Nimeweka mwiko, nimeona mafuta yamepata moto, nikaweka karanga kuhakikisha na karanga ikaja juu. Tunamaanisha hapo mafuta yetu yapo tayari yana moto. So nikaanza kukaanga karanga zangu. Hakikisha kuweka karanga kwa mara kwanza hapo usikoroge sana. Hapo unaweka tu vizuri karanga zako kwenye frying pan, then unaacha kama dakika 1 au 2, maana ukiziweka ukiwa unazikaanga hapo ukiweka kwenye mafuta koti yako ya nje inakuwa ishaanza kuwa laini. Then baada hapo ukiacha kwa dakika 1 au 2, unaenda kukoroga polepole ili karanga zako Siwezi kuiva kwa wakati mmoja, usiziache zikae sana bila kuzikoroga, maana zingine zitaiva tofauti tofauti. So utakuwa na koroga koroga karanga zako hadi zianze kubadilika rangi. Kama mnaona rangi imeshaanza kubadilika, ila hapo nashauri usiweke moto mwingi sana, maana utaziunguza karanga. Then hapo mnaona karanga zangu zishaiva, zishaanza kubadilika rangi sana, zitoa. Hakikisha karanga zako wakati unatoa jikoni zisiwe zimeiva sana, maana zitakuwa zimeungua. Hapo karanga zangu tayari nimezimimina kwenye kisinia changu ili ziweze kupoa. Hizi mimi zilikuwa karanga zangu za biashara, kwa hiyo zilivyopoa nikazifunga. Kwa hapo nimeacha baada ya dakika ngapi? Labda 40 zipoe ili niweze kuzipack kwenye mifuko yake kwa ajili ya kuuza. Zilikuwa nzuri na tamu sana.